Nyenyekea Baba, uinuliwe Baba. Yesu,
Shuka chini Baba uinuliwe.
Baba,
Uinuliwe Baba uinuliwe.
Shuka chini Baba, uinuliwe.
Uinuliwe, uinuliwe.
Yesu,
Shuka chini Baba uinuliwe.
Yesu,
Uinuliwe Baba uinuliwe.
Baba nanyenyekea mbele zako Bwana.
Uinuliwe, uinuliwe.
Baba,
Shuka chini Baba uinuliwe.
nakupenda.
Uinuliwe Baba uinuliwe.
Natoa moyo wangu kwenda mbinguni iliyo hai. Baba, natoa moyo wangu
Kwenda mbinguni iliyo hai.
Baba, natoa Baba. Wainue watu wako mawinguni Baba, uwape laini zako Mungu wangu, waone maono yako, wajaze ndoto zako, bali sio za mapepo tena. Oh Bwana, badilisha maisha yao yawe maisha mazuri yaliyojaa hofu ya Mungu. Oh Yesu, wasiwe wepesi wa kutenda dhambi watoto wako, bali wawe wepesi Baba wa kutenda mema mbele zako. Mioyo yetu ikuabudu wewe, mioyo yetu ikuabudu wewe, nafsi zetu zikutukuze wewe, maana ni wewe unastahili Mungu wangu. Baba, wewe mbele zako. Wanadamu waliumiza huo moyo. Bwana wangu, utengeneze huo moyo upate amani na furaha katika maisha yake. Waliomchekelea waje wakushangae. Ulisema Baba, aliyekucheka jana kesho atakupata huko hali nyingine. Inatoa. Asante Mungu Baba, wewe ni mfalme na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ulisema Baba, kila roho ya mwanadamu ni mali yako. Tazama, kuna roho Bwana za watu wako mahali hapa, wengine ni wazee, wamama na hata vijana na hata watoto. Uliwalinda wakiwa tumboni kwa mama zetu, kwa sababu Baba tunajua ya kwamba nchi ya kwanza ya mwanadamu Nchi yake ya kwanza kuishi anaishi kuwa tumboni kwa mama, na ile ya pili ni ile ya kwamba amezaliwa sasa, na hii ya pili ndio iliyo na changamoto na iliyo na tikiti ya kwenda mbinguni ama motoni, na ile ya tatu kuishi kule mbinguni, ya kwamba Baba tutakuwa tumejichagulia katika hii nchi yetu ya pili, ya kwamba katika kuishi kwetu hapa na katika changamoto zote, Bwana wangu, kwa sababu umetuokoa sisi tukawa Wakristo, kwa sababu ya jina lako na damu yako na msalaba wako. Sababu ulisema ya kwamba Baba, msalaba wako ni ondoleo la dhambi, nasi tunaamini ya kwamba Baba, dhambi zetu ziliondoka pale msalabani. Saa hizi tunaishi ni kwa neema yako. Wacha neema yako ikatutawale na nguvu zako zikatutawale. Utuongoze kila tuingiapo na kila tufanyapo. Utuepushe na kila aina ya uovu wa shetani, bali tuwe watu wako ambao tunatenda mema siku zote. Tukawe matunda mema Baba, kwa sababu ulisema mti mwema hutambulika kwa matunda yake, na mti mwovu Baba hujulikana kwa matunda yake. Kuanzia sasa sisi tukawe matunda mema, tukasomeke vyema, ili tukawafanye wale wengine ambao kwamba wako katika hali ya kidunia, tukawavute katika nguvu zako na kwa upendo wako wa jina lako Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mkuu na utazidi kuitwa Mungu siku zote za maisha yetu. Na ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu Baba yetu tumeomba na hata kuamini.